Mtume anasema Mwenyezi Mungu anapompenda mwanadamu huwa anamuita Jibrilu alayhi salam, inna Allaha yuhibbu fulanan, ya kwamba Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani. Faahibbahu, Jibrili mpende huyo mtu ambaye mimi Mola wako nampenda. Amri ya kwanza inakwenda kwa Jibrilu alayhi salam. Kama Allah anampenda mja wake, anamwambia Jibril ya kwamba mimi nampenda mtu fulani na wewe nataka umpende mtu huyo. Fayuhibbuhu Jibril, Jibrili na yeye anakwenda kumpenda mja huyo. Fayunadi Jibrilu fi ahli samaa, na yeye Jibrili ananadi kwa watu ambao wako mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulanan, hakika ya Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani, faahibbuhu, na nyinyi mpendeni mtu huyo. Amri ya pili inakuja kwa watu ambao kwamba ni wa mbinguni. Mwenyezi Mungu anampenda mja wake fulani, na nyinyi mnatakiwa mumpende mtu huyo. Fayuhibbuhu ahlu samaa, watampenda watu wa mbinguni. Thumma yudau lahu alqabulu fi ahli al-ardi, kisha anawekewa kukubaliwa mtu huyo mapenzi yake katika ardhi. Allahu akbar! Wewe hutaki kupendwa na Allah jalla fi ula, hutaki kupendwa na waumini, hutaki kupendwa na Waislamu na waja waliokuwa wema. Kama unayahitaji hayo, basi unatakiwa haya maneno ninayoyazungumza uyafanyie kazi. Lakini ukisema utayaacha na uende, basi utabaki kama ulivyo katika masala hayo. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6040, lakini Muslim kaipokea kwa nambari 2637. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 283.